Inaonekana kwamba Marioo na SHOMADJOZI wana chemistry nzuri sana ya kufanya kazi pamoja. Kama unakumbuka, wameshakutana kwenye project mbili tofauti, ambapo ngoma ya kwanza ilikuwa ni ya kwake SHOMADJOZI na alimshirikisha Marioo. Ngoma ilikuwa inaitwa Changanya na ilitoka mwaka jana by the way. Lakini Romy Jons kupitia albamu yake ya Changes akaja tena kuwakutanisha Marioo na SHOMADJOZI kwenye ngoma ambayo inaitwa Too Much. And of course hii imetoka mpaka video, inawezekana pengine umeshaitazama na umeona kile ambacho Marioo na SHOMADJOZI walikifanya kwa pamoja. Sasa Marioo amesafiri kuelekea South Africa na ameenda kukutana na SHOMADJOZI. Alichokifanya, ameshare video hii kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha akiwa na SHOMADJOZI, lakini pia DJ Maphorisa, miongoni mwa DJs wakubwa sana kutokea Afrika, na amefanya kazi na wasanii wengi. Unakumbuka ngoma yake ya Soweto ambayo ilifanya vizuri sana akiwa amemshirikisha Wizkid pia. Marioo baada ya kuweka video hiyo ameandika Buddy meet Maphorisa and SHOMADJOZI. Unaona, na hii ni South Africa huko. So inaonekana kwamba kuna ngoma ambayo inatengenezwa na hapa wako studio, na of course anayesimamia hii project ni DJ Maphorisa.
Yes, imekuwa rahisi sana kufanya kazi kati ya SHOMADJOZI na Marioo kwa sababu ni kwa muda SHOMADJOZI amekuwa anamuelewa Marioo, na alizungumza kwenye interview, alisema alikuwa akimfuatilia na kumkubali tangu zamani wakati Marioo ameachia ngoma yake ya kwanza Da Kugumu, kipindi hicho Marioo ndo anatoka. Kwa hiyo utaelewa kabisa kama mtu alikuwa anamkubali kipindi hicho mpaka right now imekuwa ni rahisi sana hao watu wawili kukutana na kutengeneza kazi ya pamoja. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni moja kati ya ngoma kali kwa sababu tunaelewa uwezo wa Marioo, lakini pia SHOMADJOZI tunaelewa uwezo wake plus DJ Maphorisa. Kwa hiyo naona kabisa itakuwa ni ngoma ambayo itakuwa na makubwa. Yeah.
Na kitu kingine ni kwamba DJ Maphorisa amekuwa na bahati ya kutengeneza hit songs. Ngoma nyingi ambazo amefanya zimefanya vizuri. So naamini pia hata kwenye hii project ambayo yeye ndo anaisimamia, of course haijafahamika nani mmiliki wa hii ngoma, lakini so far kwa hii collab ama ushirikiano huu wa Marioo, SHOMADJOZI na yeye mwenyewe Maphorisa, unaona kabisa kuna kitu kingine ambacho kitazaliwa. Na unaelewa SHOMADJOZI amekuwa anaipenda sana Tanzania kutokana na historia yake na nchi hii, kwa sababu nakumbuka nilifanya naye interview, alieleza mengi kwa sababu yeye mwenyewe alishawahi vile vile kukaa hapa Tanzania. Lakini naona kabisa hii ni ngoma ambayo kama ikija kutoka itafanya vizuri vile vile hata hapa Tanzania, kwa sababu SHOMADJOZI ngoma zake zimekuwa zinapendwa hapa kwa sababu ya Kiswahili. Anaimba kwa kutumia lugha ya Kiswahili, mbali na kwamba yeye ni South Africa, lakini Kiswahili amekuwa anakipa kipaumbele sana, na hii inamfanya awe connected na mashabiki wa hapa. Lakini pia Marioo nafahamu ni Mbongo, so kuna mengi sana ambayo wabongo watahitaji kuyasikia kutokana na hii kazi ambayo hatujui itatoka lini na nani mmiliki wa hii ngoma bado haijafahamika. Lakini so far tunachokifahamu ndo hicho ambacho Marioo amekiweka kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa studio pamoja na SHOMADJOZI, lakini pia DJ Maphorisa. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.